Jana nimeona clip moja na sambaa ya msanii kutoka lebo ya Next Level, lebo ya RayVanny Vivan Boy, the boy from Green City Mbeya. Nimeona clip inasambaa sana, Chali anapiga chaka tu chaka shows. Kwani kuna ubaya gani jamani? Watu mnalalamika. Kuna ubaya gani msanii kufanya chaka tu chaka? I deserve. Kwa nini I deserve? Sio level yake. Kwa nini sio level yake? Standard iliyosetiwa. Simple. Kwa nini watu wanalalamika? Wanaamini sio level ya Mac Voice. Kwa nini sio level ya Mac Voice? Kwa sababu ya standard ya Next Level ambayo imesetiwa. Kuna siku mwenye akili atakuja kunielewa. Wewe mwenye akili utakuja kukaa chini ukasema Elmando aliongea kweli. Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, lebo ni hii ambayo ina uwezo wa kumsaidia kijana, ambayo inabadilisha maisha ya kijana, ni WCB peke yake. Mimi siongee kwa ajili ya kumpraise Diamond. No. Nigga anafanya kazi kubwa sana. Alikuwa anajua mimi nataka niwe godfather wa game. Na kuwaje godfather? Lazima niguse kila kona. Nafungua lebo alafu nishike vijana mikono niwapeleke juu. Wale hata kama wakija kunisaliti, imeandikwa na Mwenyezi Mungu. Huyu alisaidiwa na Diamond Platinumz. Muhuri wa dhahabu na nukta kubwa mbele pale. Nimemsikiza Mzava. Mzava ambaye ni director wa RayVanny, mtu wa karibu wa RayVanny, Mzava kaongea. Mac Voice kaondoka, hajulikani alipo miezi 7 mpaka 8 na yeye hajawahi kuongea naye.
Macvoice nilikuwa naishi naye mpaka sasa hivi na miezi kama 7 sijamuona.
Na uongei naye.
Hajanitafuta.
How comes bro? Msanii anaondoka kwenye lebo miezi 8 hujui yuko wapi. Mbaya zaidi Mzava kaniua. Akasema hivi, wakati yeye Mac Voice ndo alimuona. Akaona karibu naye Mac Voice kwamba bwana mimi naweza nikaenda Next Level na nini, RayVanny nikamsaini.
Macvoice mimi alikuwa ni msanii wangu. Unajuaga masuala ya kisanii tunapenda. Nikasema tu jamaa anajua kuimba. Keje tu nimchukue, nikamchukua mimi nikampanga pale Sinza nyumba kubwa. Tena Macvoice alisababisha nipange nyumba kubwa sasa. Tukapanga nyumba kubwa, nikampa chumba chake, vijana vyumba vyake, kila mtu chumba chake. Tukaanza kuishi pale, nikasema bana mimi nataka nimtoe Macvoice.
Yaani mimi niko upande wa Mac Voice. Tunachukua wasanii kwa sababu ya sifa. Tunachukua wasanii kwa sababu ukionyesha sisi ni wakubwa. Tunaenda kuwa talent. Unajua mtu kama Mac Voice akiambiwa na kupeleka kwenye lebo, anajenga picha ya WCB. Yaani hiyo ndio, yaani okay. Mimi nikiongea mnaona kama yani na praise sana upande wa WCB. No way. Hata uwe nani, hata ufanye nini. Msanii yoyote kumwambia unataka kusainiwa na lebo fulani, anavuta picha ya WCB kwamba hivi wasanii wa WCB wana magari, wana majumba, na mimi nitakuwa na magari, nitakuwa na majumba. Ndio ilivyo. Maajabu yake kaenda kukutana na vitu tofauti. Kwanza, bosi wake hajampangia hata chumba. Bosi hajapanga hata chumba cha msanii, kwa sababu hii ni kauli kutoka ndani ya lebo. Mac Voice alikuwa anaishi kwa Mzava, na clip hizi hapa.
Kwa hata na kutolewa Next Level miaka yote alikuwa bado anaishi kwangu. Yaani nikiama niko naye. Nikiama niko naye. Mara ya mwisho alikuja tu nyumbani tukaongea, wa bigi nini? Kuna sehemu kuna demu nataka kwenda kuonana naye. Alipotoka hapo mpaka vitu vyake vyote viko nyumbani.
Tusifanye vitu kwa sifa. Hiyo ndio shida ya wasanii. Leo hii unamwona Davido alijaribu kufungua su lebo kusimamia, kaona siwezi ya mambo. Wizkid alijaribu na Starboy su nini kufungua lebo su kusimamia, sana siwezi. Burna Boy kaona bado. Usifanye kama kuiga. Fanya una malengo nacho. Ndio hiki tunaona watoto wana talent zinakufa. Leo hii Mac Voice angekuwa kwa Chege, angekuwa wapi? Tungeamua yule msanii tumwachie Chege msanii wake, si tufanye mziki wetu. Dogo angekuwa mbali. Wakati Diamond anamlima faini Harmonize, ameenda kukutana na Burna Boy, kampiga faini Sudo Life ngapi? Kampiga faini kaenda kuperform Taifa bila turuhusa. Watu mkamwona Diamond, Diamond huyu, huyu Diamond huyu, yani jamaa lina roho mbaya sana hili. Wakati Diamond anaweka misingi kwenye lebo yake kwamba ukitoka kwenye lebo ukaonekana kwenye show ya msanii yoyote bila ruhusa kutoka kwenye lebo unapigwa faini, watu wakamwataki Diamond. Anaonea wasanii. Jamaa ana roho mbaya sana yule. Nini nini nini. Leo hii mnaanza kuviona.
Yeye anabaki sahihi, ni mtu sahihi. Unasema bora Diamond aliweka misingi ile na sheria. Huyo Mzava anaulizwa, kwa hiyo Mac Voice kavunja mkataba? Mkataba mimi sina uhakika. Si kavunja yule? Sina.
Alivunja mkataba kimya kimya yani.
Hiyo sijui mkataba hujavunjwa.
Kwa hiyo yule bado ni msanii wa Next Level.
Kwenye mkataba bado ni msanii wa Next Level, lakini kwa pale Next Level mimi kusema kweli Maka sijamuona sasa hivi ni miezi, unaenda mwezi wa 8.
Hujui ni namna gani unatengeneza crisis kwenye lebo. Hujui ni namna gani unamharibia Rayvanny. How comes siri za ndani ya lebo unakuja kuzimwaga po? Au uliruhusiwa na Rayvanny? Siwezi kuamini kwamba Rayvanny ana uwezo wa kuruhusu ukaja kuropoka hivyo. Siwezi kuamini hicho. Yaani unaongea unahisi ni sifa mwanangu Mzava, lakini hujui unatengeneza mazingira gani kwa lebo. Unaiharibia Next Level. Huwezi kutoka public. Wewe sio msemaji wa lebo, wewe sio CEO wa lebo. Unakuja kuzungumza yule dogo Rayvanny kamblock. Sisi hapo kwenye lebo ya Next Level tuna miezi 8 hatujawahi kumuona dogo. Kaondoka kaacha paka nguo. Unajisifu kaka. Kwa hiyo ni sifa.
Alitoa project ya mwisho na Meja Kunta. Baada ya pale amepata show Morogoro. Baada ya kupata show Morogoro akapata show nyingine. Baada ya pale sasa Maka akabidi aanze kufanya show zake mwenyewe.
Bila management.
Kama yeye bila management. Sasa hapo alitoka yeye mwenyewe kama yeye sasa. Akaanza ndo kupiga kuzunguka mikoani, mikoani, mikoani. Sisi wenyewe tulikuwa tunaona tu.
Alivunja mkataba kimya kimya yani.
Hiyo sijui mkataba hujavunjwa.
Kwa hiyo yule bado ni msanii wa Next Level.
Kwenye mkataba bado ni msanii wa Next Level, lakini kwa pale Next Level mimi kusema kweli Maka sijamuona sasa hivi ni miezi, unaenda mwezi wa 8.
Unapata wapi confidence ya kuongea kwa ujasiri hivi vitu vya aibu? Hiyo confidence unaitoa wapi brother? Yaani kwanza unaonyesha kwamba Next Level haina uwezo wa kumpangia msanii wake nyumba. Bali wewe umepanga, unalipa kodi wewe, yule dogo ukampa chumba kimoja na alipi kodi. Maana yake unatuambia Rayvanny na lebo yake hawana uwezo wa kumpangia yule dogo nyumba hata chumba kimoja, hana uwezo wa kumlipia kodi, bali kodi unalipa wewe, anakaa kwake na inawezekana anakula kwako. Very bad bro. Mzava unaongea vibaya mno. Ingetakiwa uapologize kwenye lebo kabisa. Uende pale, otherwise useme hii taarifa umeambiwa na Rayvanny, nenda kazungumze. Ungetakiwa uapologize, umapologize Rayvanny na lebo yake. Yaani umeivua nguo lebo ya Next Level view. Iko uchi. Yaani iko uchi. Hakuna kitu sasa hivi utatueleza tukakuamini tena kuhusu lebo. Kumbe lebo haina hata uwezo wa kumlipia msanii nyumba. Kumbe lebo haina uwezo hata wa kuangalia usalama wa msanii. Kumbe hiyo lebo haina uwezo hata kukea. Bosi wa lebo kamblock msanii. Umeivua nguo yaani wa. Kila kitu kinaonekana my brother. Bora zamani tulikuwa hatujui. Hiyo zamani tulikuwa hatujui. Huyu Mac Voice huyu yupo kweli? Au anaandaa? Yaani sisi tulikuwa na Mac Voice huenda anaandaa project na Rayvanny, labda anaandaa album na kuja. Lakini wewe umekuja kuacha vitu vya hadharani tu. Sawa, acha tukuamini kaka. Hongera bwana kwa kutoa taarifa nzuri na tulikuwa tunatafuta kweli hizi taarifa. Lakini umeturahisishia sana. Big shout out sana Mzava. Mimi ni hayo tu Rayvanny. Ili lazima uwajibike. My brother, hakuna doubt. Hiki ni wewe unawajibika. Sio Mzava, hatuwezi kumlaumu Mzava tu. Wewe ndio ulimtambulisha public, huyu ni msanii wangu. Hujatoa taarifa yoyote kuhusu huyo dogo kufanya hizo chaka tu chaka, umeruhusu? Je, mnamsimamia? Hela anazotengeneza zinaenda kwenye lebo? Ukute ni plan ya lebo, ukute ni project ya lebo. Lebo ndio inalipwa kwa sababu msanii anafanya hivyo, maana yake ni kwamba anakatwa anainda kwenye lebo akifanya show. Rayvanny, you have to release statement about situation ya Mac Voice. Sio muda wa kujificha tena huu. Toa statement, what's really going on Next Level. Nini kinaendelea? Ulikuja public ukatutambulisha sisi, huyu ni msanii wa Next Level from now, msanii wangu. You have to come out bro. Tuambie hiki kinachoendelea tunachokiona. It's right? Ni sahihi? Huoni kwamba unaitengenezea mazingira mabaya lebo yako? Wewe ndio mtu wa kuilinda lebo yako. Rayvanny, ulitengeneza lebo kwa misingi yako. Haiwezekani mtu aje pembeni aje haribu. So wewe ndio una wajibu wa kulinda brand yako ya Next Level, sio mtu mwingine. Toa kauli, nini kinaendelea Mac Voice na lebo yako? Je, ameondoka?
Na kwa nini umemblock msanii wako? Na kwa nini hujui msanii anaishi wapi miezi 8? Hujui anakula nini? Hujui ana hali gani, anaumwa mzima. Wazazi wake wakija kukulaumu utafanyaje? Kwa sababu hata serikali inajua yuko chini yako. Hata akipata tatizo mtu wa kwanza kuulizwa ni RAYVANNY. Una wajibu mkubwa sana. Otherwise utuambie ushavunja mkataba naye, hayuko chini yako. Akipata tatizo mtu wa kwanza kuulizwa ni bosi wake, kwa sababu amepata tatizo kwenye kazi, anafanya show, na sisi tunaamini show zinafanya ziko chini ya Next Level. Hata kama ni chaka tu chaka, iko chini ya Next Level. Si msanii wako? Msanii anakuja kufanya kazi hana taarifa ya label, hajapewa ruhusa na label. So you have to come out bro, utoe statement kuhusu Mac Voice. No way out, huwezi kuepukana na hiki. Tunaamini show za chaka tu chaka anatengeneza pesa zinaenda kwenye label. Ndio tunachoamini sisi. Kama sio kweli tupe ukweli. Ni hayo tu. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, tukutane next time.